Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma.
Wadau na wadakuzi, Pastor James Maina Ng'ang'a na trend once again, na hii ni baada ya video nyingine ya kwake akimchapa muumini wake imesurface online, na this time alionekana kwenye video akimpiga kofi mwanadada ambaye alikuwa amelala pale kanisani, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba huyu mchungaji ni kitu ambacho amekizoea kuchapa waumini wake makofi wakati ambapo wanasinzia during church service. Na kwenye hii video ukiangalia vyema kabisa, Pastor James Maina Ng'ang'a alikuwa akihubiri pale kanisani na ilikuwa siku ya kesha pale, na akaenda mbele na kuweza kunotice kwamba huyu mwanadada alikuwa amelala fofofo, na Pastor Ng'ang'a alifika mahali ambapo alikuwa na kumwekelea kofi kadha wa kadha ambazo ziliweza kumwamusha na kumtoa usingizini huyu mwanadada, ambaye baada ya kunotice kwamba Pastor Ng'ang'a ako pale na asha notice na kuona kwamba alikuwa akilala pale, ana put a smile on her face na kupretend that nothing happened. Na Pastor Ng'ang'a kutosheka hapo, alienda mbele na kumwamuru huyu mwanadada aweze kuchukua vilago vyake na aweze kutoka nje apigwe baridi, usingizi umtoke, na pia aliweza kudokeza kwamba hadi anafaa kunyeshewa ndiposa ajue kanisa si place pa kulala. Na aliweza kusema kwamba the reason why alimfukuza mwanadada ni kwa sababu wakati ambapo analala anatumika kama chombo na shetani kuweza kuchukua neno la aliye kando yake, ama kuweza kutumika kama chombo na shetani kuweza kuleta hali ambayo si poa pale kanisani. Na pia alisema kwamba ati yeye asimami kiti chochote 2027, kwa hivyo si lazima aweze kubembeleza muumini ambaye amelala pale. Na hii inawadia baada ya few days ago Pastor Ng'ang'a aliweza kutrend pale kwenye mitandao pale ambapo aliweza kuonekana akimpiga mwanaume ambaye ni wa umri wa miaka ya rais pale, alikuwa amelala pale kanisani na akaenda mbele na kuweza kumpiga makofi kadha wa kadha na kumwambia atoe makofia za kwake chafu pale, na pia akamwekelea kofi ya mgongo na kumwambia aweze kutoka pale kwenye kiti cha mbele aende kule kiti cha nyuma. Na ni kitu ambacho kiliweza kukashifiwa na wengi ikiwemo Geoffreymosira ambaye alikashifi kitendo cha huyu mchungaji na kusema kwamba kanisa it's a place ambapo wakati ambapo it's a place ya kukutafuta comfort pale ambapo umepatwa na shida nyingi na pilika pilika za hapa na pale, ukifika pale unapata that comfort. Na pia Wakenya waliweza kujumuika na kusema kwamba huyu mchungaji aliweza kukita mpaka na kuanza kuslap watu, na wakadokeza kwamba hii kanisa la kwake linafaa kufungwa kwa sababu linakiuka maadili ya ubinadamu pale. Guys, what's your comments about this? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali naomba uweze kusubscribe pale na usisahau kuweka notification bell.